Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa, timu ya wananchi, mali ya wananchi. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wanachama na mashabiki wote wa klabu hii heri ya mwaka mpya. Mungu atuongoze vyema kuingia mwaka 2019 na uwe mwaka wenye mafanikio kwetu sote. Amin, amin. Katika kumaliza mwaka 2018, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL walishuka uwanjani dhidi ya Tukuyu Stars kutoka jijini Mbeya kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup raundi ya 64 bora. Yanga ambao wanashikilia rekodi ya kutoa ubingwa huu kwa mara ya kwanza waliingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu mbaya ya msimu uliopita kwenye michuano hii pale walipofungashwa virago katika hatua ya robo fainali. Vijana wa Singida United wana alizeti kwa mikwaju ya penalty. Al Habib Amisi Jocelyn Tambwe ambaye yupo kwenye kiwango bora kabisa msimu huu akafanya yake ndani ya box la Tukuyu kumalizia jitihada za kiungo kutoka kule visiwani Zanzibar Faisal Salum Mwite Fei Toto aliyepiga kichwa kikali kilichopanguliwa na goalkeeper New Africa.
Godfrey jesha nyuma, Abdallah Haji Shaibu weka maji ndani, Faisal Tambwe! Hamis Jocelyn Tambwe Al Habib, dakika ya 14 ya mchezo, majalo safi sana ya Abdallah Haji Shaibu. Faisal Salum Abdallah akacheza kwa kichwa, mlinda mlango New Africa akautema mahala ambapo hapakutakiwa kutemwa. Hamis Jocelyn Tambwe akaukuta na kuzamisha wavuni na kuweza kuipa uongozi Young Africans.
Kasi ya mashambulizi kuelekea kwenye lango la Tukuyu ilikuwa ni kubwa sana, na umahiri wa Tambwe mara nyingine tena ukaiweka Yanga mbele kwa magoli 2-0 mara baada ya kazi nzuri iliyofanywa na goalkeeper Klaus Kindoki na mshambuliaji Heritier Ebenezer Makambo.
Cheza dakika 28 tukio la kwanza la Deus Kaseke, cheza kwa kichwa Tambwe! Kwa mara nyingine tena Al Habib Hamis Jocelyn Tambwe anaifanyia jambo Young Africans katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, akifunga bao la pili na kuwaaminisha wananchi kwamba pabiriani hapaingii ugali wa mwogo. Mpira mrefu sana ulipigwa na Klaus Kindoki ukagongwa kichwa na Heritier Makambo, akaukuta tena katika mahala ambapo akiukuta hufanya hivi. Hamis Jocelyn Tambwe
Waliomzoea Tambwe kwenye vichwa sasa safari amekuja na staili mpya. The Nemesis, mwite Pocha au Predator, Tambwe aliwatoka mabeki wa Tukuyu na kukutana uso kwa uso na goalkeeper New Africa. Alichofanya sasa kama Messi vile.
Alikwenda akawahadaa walinzi na akaukuta na kuchop kimesi Messi. Nice chip. Akamtesa bila malipo mlinda mlango New Africa, akajikuta na gagaa tu na kuchungulia mpira kwa juu kama anatazama mwezi mwandamo.
Karamu ya magoli ilikamilishwa na mshambuliaji Heritier Ebenezer Makambo baada ya kazi mujarab kutoka kwa beki Paul Godfrey Nyang'anya mwite Boxer. Yanga 4 Tukuyu Stars 0.
Kakambo! Heritier Makambo. Tukuyu Stars watarudi na mzigo huu Rungwe. Bao la nne akiandika Heritier Makambo.
Godfrey alipiga shuti ambalo lilikwenda kupunguzwa kasi na Stanley Ambonisie.
Hongera sana vijana wa Jangwani kwa kutinga hatua 32 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Sisi ndio mashujaa wa Kariakoo. Hii ndio Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Mara baada ya mchezo dhidi ya Tukuyu Stars, kikosi kasafiri kuelekea jijini Mbeya tayari kwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya wenyeji wetu Mbeya City. Tukiwa hatujapoteza mchezo hata mmoja mpaka kufika sasa, mechi ni muhimu kwetu kuhakikisha tunajikita kileleni mwa msimamo wa TPL, huku tukifahamu fika kuwa tujapata ushindi katika michezo miwili dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine. Kurejea kwa kocha mkuu Papa Mwinyi Zahera utakiongezea nguvu kikosi chetu, huku ikiwa ni mechi ya funga mwaka pamoja na maandalizi ya Kombe la Mapinduzi. Msimu Yanga imekuwa ikifanya vizuri katika safu ya ushambuliaji kwa kupachika magoli mengi kuliko timu yoyote ya TPL, na safu hiyo imekuwa ikiongozwa na mshambuliaji kutoka DR Congo Heritier Makambo. Je, nini siri ya mafanikio ya mchezaji huyo?
Anakula ugali sana. No, ni chakula anapenda. Mimi naomba kama unakula ugali haina problem. Mimi naomba uwanjani ukue hivi. Makambo hakuanza taratibu. Makambo alianza vizuri. Machi ya kwanza anaingiza goli. Machi nyingine kapita, ya tatu anaingiza goli. Kuisha akapumzika, kulipita kipande kimoja kidogo yenyewe ilikuwa problem kwake. Mimi najua wachezaji wangu wote, nikakuangalia tu hivi kwa mazoezi, najua kama hii wakati hauko vizuri, hii wakati uko vizuri. Makambo wakati alikuwa vizuri, nikamuita. Ile siku mechi moja ilimalizika, wakaniuliza, coach, Makambo performance ya Makambo unaona aje? Nikawaambia Makambo anafanya vitu ya ovyo sana. Ile siku ile conference ya mechi kumalizika, anafanya vitu ya ovyo sana na ile hainifurahishe. Bo, wakaniuliza tena sasa akaendelea kucheza hivi unaweza kumtoa? Nikamwambia mchezaji wote kama unacheza mechi moja mbili vibaya, ya tatu na kuondoa na kupatia bahati ya mechi ya pili pia ukaendelea tena bo. Nikawaambia mimi namjua Makambo tokea Kongo. Unasikia? Makambo anacheza mechi, alikuwa Lupopo, anacheza mechi na Tepe Mazembe. Anafanya hii tunaita triple hat-trick kwa Mazembe. Sasa Makambo atashinda igiza magoli hapo. Namjua Makambo makaliti yake. Na mimi nalijua sababu gani ile kipande ile alikuwa vile. Wakati nasumulia na Makambo nikamwambia, angalia mazoezi mimi hii wanaita passement de jambe, hii ya kufanya una hivi hivi unarudisha manambo. Mimi kwa mazoezi unakuwa mzito haipite. Ni sababu gani? Kaita doctor wetu. Nipatie vipimo ya mwezi wa 8. Nipatie vipimo ya mwezi wa 9. Nipatie vipimo ya leo. Wakati nalimuita namuonesha, angalia. Unaona difference? Ah, coach kweli. Sasa we ni we mwenyewe unapaswa kujua namna gani utafanya, namna gani unakula, namna gani unalala, vitu yote unafanya. Kama uangalie bwana, hapa utakamata tiketi ya ndege unarudia Kongo na utamaliza mwaka.
Migomba kama jalo ndani kule Makambo! Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena akiitendea jambo Young Africans. Weka pembeni kule kwa Haji Mwinyi. Mwaga maji ndani huko Makambo!
Faisal. Haya, wanaingia Paul Godfrey. Makambo! Papa Heritier Makambo anawachukua juu na chini na kuwajaza. Nani anasema kwamba Yanga watapata tabu nje ya Dar es Salaam? Hebu anyoshe kidole afanye kama anajikuna hivi. CCM Kambarage inawaka kwa moto usiochoma. Paulo Godfrey aliingia na Heritier Makambo kwa gula kila kushoto, akamwangalia mlinda mlango Musa George Bisa amekaja, akamwambia nenda pale, lakini hufiki. Papa Heritier Makambo kwa mara nyingine tena anawachukua juu, anawachukua na wa chini, anawajaza CCM Kambarage.
Yanga ataweza kufanya kitu. Yupo pale Migomba Ibrahim ajibu, weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovich! Makamovich! Sasa ni rasmi, Makambo Ezalibie. Makambo Ezalibie anawajaza wa chini na wa juu, anawaambia hello, nawapigia simu wananchi.
Haya, Heritier Makambo yeye atawaadhibu kwa makosa haya ambayo wamefanya. Makambo! Mwenge haupiti kijiji. Alichokifanya katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Mwadui na dhidi ya Kagera Sugar anakifanya tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Heritier Makambo, mjazo bado unaendelea.
Kocha Zahera akaeleza juu ya mtazamo wake na namna Yanga atakavyojiandaa kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Mimi nitawaambia wachezaji wangu tufanye nani bwana? Tufanye mchezo kidogo. Mchezo kidogo, mkuye hapa tukae pamoja, tupingane, twende final. Tucheze final. Ile ndio tutaenda na objective yetu ya ile nani ya Mapinduzi. Tutatia timu kubwa, hatuwezi tia timu asema tutie hivi, no, tutatia timu kubwa twende tucheze final.
Baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga waliingiwa na hofu mara baada ya kocha Mwinyi Zahera kwenda nchini Ufaransa, huku taarifa zikisambaa kuwa hatorudi tena kikosini. Je, wamepokeaje kurudi kwake?
Waliokuwa wanazungumzia swala kwamba mwalimu anaondoka na harudi, ameondoka, walikuwa wao wanapenda iwe hivyo, sio wanayanga. Wanayanga hawakuzungumza hizo habari. Waliokuwa wanazungumza hizo habari walikuwa wanaendeshwa na hisia, kwa sababu wao walikuwa wanapenda iwe hivyo. Lakini hali halisi Dar es Salaam Young African walikuwa wamejipanga, na mwalimu aliondoka katika utaratibu na alikuwa na mambo yake. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu tu wa kiuongozi. In short kwamba tunavyozungumza mwalimu amerejea na ameungana na timu. Kwa hiyo wanayanga wawe na amani na mwalimu japokuwa alikuwa yuko nje, lakini alikuwa yuko bega kwa bega na timu. Nafikiri tulikuwa tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii mwalimu alikuwa anatoa voice call, anashirikiana na timu, anatoa maagizo, anahamasisha. Kwa hiyo swala la mwalimu ameondoka sio arudi, nafikiri waliokuwa hawaitaki mema Dar es Salaam Young Africans ndio walikuwa wanataka iwe hivyo, lakini hali halisi kwamba kwa lugha nyingine naweza nikasema wameumbuka, sababu mwalimu mpaka muda huu tunavyozungumza yuko katika ardhi ya Tanzania na yupo kwenye ardhi ya Mbeya, ameungana na timu. Kwa hiyo tumejipanga na nafikiri tupo naye katika hali zote, na mwenyewe amejipambanua. Anasema niko hapa katika hali zote, katika shida, katika raha. Kama nimeweza kuwakosoa wachezaji wangu wanapo toka nje ya mchezo au wanapogoma kwa sababu ya matatizo ya kifedha, leo mimi niondoke niwaache, haileti picha nzuri. Kwa hiyo mwalimu tupo naye. Hayo ni maneno tu ya wasioitakia heri Yanga.
Wengine wakatoa maoni kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City.
Tunachotaka ni football, kwa sababu Yanga anachotaka ni football, sio fujo, sio kukamia, kwa sababu asilimia kubwa wengi wanatukamia sana, na kunataka kujua ni muda gani timu ya Yanga itafungwa. Cha msingi ni kumpa support kocha, wachezaji, benchi la ufundi na pia kujifunza kitu kipya. Kwa mara ya kwanza katika Tanzania masuala mazima ya saikolojia yanachukua nafasi yake ya kutengeneza timu, kuweka pamoja na kocha kuwa na sauti.
Na pia kocha anaweza kawaambia uongozi nataka hiki na hiki, na ndio makosa ya miaka mingi kwamba kocha akipewa nafasi afanye nini kwa timu yake anakuwa ni kama amiri jeshi katika timu yake. Kwa hiyo ushindi wa kesho upo katika football. Tunaomba tu waamuzi wawe fair na wajue kwamba mpira ni sehemu ya burudani, kwa sababu ukitaka soka njoo Yanga Afrika utakuta Mwinyi Zahera, ukitaka fujo utaenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo wana Yanga kesho tujiandae kupokea pointi tatu kutoka kwa Mbeya City, wala msino wasiwasi. Swala la Mbeya City kufungwa kama kifo na mwanadamu. Yaani kama mwanadamu ataepuka kifo basi Mbeya City hawatofungwa, lakini kama mwanadamu kifo akiepuki basi Mbeya City atafungwa. Umeona bwana? Na wale wanaosema sio Yanga sio nini, sio hao tu, atakayepita mbele yetu yoyote yule ataenda na maji kama walivyoenda wengine na hao wataenda hivyo hivyo. Si hatuchagui Azam, hatuchagui timu nyingine yoyote ambaye anajua hajacheza naye Yanga lazima atafungwa.
Safari hii tumeenda kivingine kabisa, kwa sababu tuna history mbaya katika ule uwanja wa kufanyiwa fujo, wa kufanyiwa vitimbi, wa kufanyiwa kila kitu. Ila safari hii tumejipanga. Hivi ninavyokuambia tayari kuna wanajeshi wameondoka kabla ya wiki moja, wako kule kuandaa maandalizi kwa sababu ya mechi ya kesho. Kwa hiyo halina wasiwasi, tunaondoka na pointi 3 pale. Tunahakikisha mpaka ligi inakwisha, timu zote mzunguko wa kwanza tumeshinda.
Benchi la ufundi la Yanga linaundwa na viongozi mbalimbali, lakini jina la Hafidh Saleh ni maarufu sana kutokana na ukongwe wake ndani ya benchi hilo, huku akitekeleza majukumu yake kwa ustadi wa hali ya juu. Hafidh ambaye amekuwa meneja kwa miaka 17 ana mengi ya kukumbuka katika klabu hii.
Kweli kwanza mimi ni washukuru viongozi wangu wa timu tokea hao waliokuwepo, ni washukuru kwamba walikuwa wananipa support, wanachama wananipa support kwamba bana, unajua kwenye miaka 17 lazima kuna changamoto zake. Unaweza kupata sometimes bana umekosea, ananiita kiongozi kwamba bana meneja, hapo umekosea, unatakiwa ufanye hivi na hivi, kwa sababu hakuna perfect duniani. Perfect ni Mungu tu. Kwa hiyo wananiambia bana, umefanya hivi ni makosa, kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na vile vile nawashukuru sana wanachama. Wanachama wamenipa support kwa hali ya juu sana kipindi chote, kwa wanashirikiana na mimi, wananielekeza. Unajua kwenye Yanga kuna watu wa aina kaliba tofauti. Kuna watu wanajua sana. Unajua kuna mtu anakuja mpirani mfano pale, unaona anaingia tu mpirani, anaangalia, kumbe anajua sana kuangalia mpira, kuangalia mchezaji, kuangalia nidhamu. Kwa hiyo wengi wameshani face au kunipigia simu kwamba bana meneja, kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo tunafanyia kazi. Kama mimi na control bench, makocha wangu nawaambia bana kocha, kuna hichi na hichi na hichi tukirekebishe. Kwa hiyo kwa sababu makocha wananisikiliza, basi tunakirekebisha, ndio maana niko na kila kocha anayekuja nikianza naye, kwa sababu kocha hanijui, lakini nikianza naye akiniangalia tabia yangu, basi anaona bana, viongozi wanasema bana meneja unasemaje kocha? Sasa meneja mimi naona yuko sawa, tunaenda vizuri, kwa hiyo mwache asitoke. Kwa naenda naye. Nimeanza na makocha wengi, nimeanza na Kondik, akaja Papik, akaja Tom Saintfiet, akaja Samtimbe, akaja Maximo, akaja Annie Brands, akaja huyu Hans, amekuja mara mbili, amekuja Lwandamina, nimefanya naye kazi, amekuja huyu nani sasa hivi, kwa sasa hivi ambaye tunafanya vizuri, Mwinyi Zahera, ni kocha mzuri ambaye kwa kweli ni aina ya kocha. Nikisema aina ya kocha ni kama baba. Kama baba kabisa, yani utakuta wakati mwingine vijana morali iko chini, lakini anakuja anapandisha morali kabisa. Yani ni kocha kwa kweli aina yake ambaye anatusaidia sana. Ndio maana mafanikio yote haya tulionayo sasa hivi, kocha amekuwa chachu sana ya ushindi wetu sisi. Wote sio kwamba ni wabaya makocha, wote ni wazuri, nimefanya nao George Lwandamina, nani, Maximo, wote mpaka sasa hivi nikiwaambia nawasiliana nao makocha wako kwenye sehemu mbalimbali, lakini kila siku naongea nao sababu nilikaa nao vizuri. Lakini Mwinyi Zahera amekuja kwenye kipindi kigumu sana cha timu kuwa na hali kidogo sio nzuri. Sasa yeye ameboost ile morale ya wachezaji, ambayo imesaidia sana ushindi mpaka sasa hivi. Sisemi kwamba wengine walikuwa ni wabaya, hapana, walikuwa wazuri tu, walikuwa wanafanya vizuri, tunakaa nao vizuri, wanafanya vizuri kazi, lakini huyu kwa kipindi mimi nimemstudy tokea afike, ameifesi hii hali na akaikubali na akasema kwamba mimi nitaenda na timu, na kweli mafanikio unaona mpaka sasa hivi tunaingia vijana na moral, ingawa kuna matatizo, changamoto unazijua za timu, lakini yeye tunafanya vizuri naye. Nadir kijana wangu, mdogo wangu, nimefanya naye kazi, anakuja kutoka Zanzibar, anacheza hapa mpaka amefika hapa. Ni kijana hodari sana kwa kazi kwa kweli. Na mimi namsaidia, nadhani tunasaidiana kwenye majukumu haya mapya aliopewa na mimi niliopewa mapya, tunasaidiana. Kwa sababu Yanga unajua ni klabu kubwa, ina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo Nadir ananisaidia, anakaa kwenye issue yake ya umeneja na mimi namsaidia kwa sababu bado yeye ni mwanagenzi kwenye hii fani, kwenye ya uongozi, kwa sababu katoka uchezaji sasa hivi anakuwa meneja. Kwa hiyo namsaidia, namwambia fanya hivi na ni msikivu. Ukimwambia fanya hivi, Nadir bana usifanye hivi, fanya hivi, anasikia, tunaenda sawa. Ndio maana mafanikio yote haya tunaenda vizuri.
Na mpaka tulipofikia bado nadiriki kusema, kurudia kwa kinywa changu nikisema nikiwa kama mwanachama wa tawi la Kigogo, nina akili timamu, nina akili timamu. Hakuna atakayezuia Yanga kuchukua ubingwa, hakuna atakayezuia Yanga kuchukua ubingwa. Dar es Salaam Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Kama una chuki zako potelea mbali, sisi tuna furaha zetu. Uwezi shida yako kunisababisha na mimi niwe na shida wakati mimi nina furaha. Yanga ni raha, Yanga ni raha sana, na tutaendelea kuwapiga. Mimi niseme tutaendelea kuwapiga na tutawapiga kila atakayekuja mbele. Na ndio maana sasa hivi ukicheza na Yanga ukipata suluhu unafanya nyumbani sherehe, familia inapika pilau. Maana suluhu jamani, bora tule wali. Maana wale jamaa kama mende tukaangushiwa ukuta. Mimi si ningeangushiwa hata gorofa. Kutoa sare na Yanga sasa wapika pilau maana umenusurika. Aisee la sala. Yanga ni la, Yanga ni mbele daima, nyuma mwiko. Mimi nafurahi sana sana sana. Niseme kwa namna moja au nyingine, mimi nimesimama bwana, potelea mbali, furaha imenizidi. Kwa namna moja au nyingine, nitapomuona mtu leo hafurahii kitu anachofanya Yanga, hafurahii mafanikio ya Yanga uwanjani. Kwanza Mwalimu Zaheri, Mungu ampe maisha marefu sana. Tuna kocha mzuri, na ndio maana nikasema Mungu akikupa kilema lazima akupe na mwendo. Mwendo wetu si ni Zaheri. Mheshimiwa Zaheri, team coach wa Dar es Salaam Yanga Africa, ndo mwendo wetu sisi vilema. Na asikudanganye mtu katika vita, kilema akianza kutembea we mzima kuna mashaka kwako. Yanga iko vizuri, Yanga haina tatizo na Yanga haina mpinzani.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.